Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum. Alishangazwa mmoja miongoni mwa waandishi wa taarifa ya habari katika moja kati ya channel za Kijapani alipokuwa akitengeneza ile video yake, baada ya kuwa yeye amechukua video kwa ajili ya taarifa ya habari, kwani ilikuwa nyumba moja imewaka moto. Sasa katika wakati anachukua ile video alishangazwa na mmoja kati ya wazima moto kwamba amembeba bibi kizee, lakini katika wakati wa hofu huyu zimamoto alikuwa ameangusha kicheko huku amembeba yule bibi kizee. Akasema nitamtafuta tu huyu zimamoto hadi nimuulize kwa nini ulikuwa unacheka katika wakati wa hofu, na alimpata. Akamuuliza kitu gani ambacho kilikuwa kinakuchekesha katika wakati wa hofu? Akasema alinichekesha yule bibi kizee ambaye nilikuwa nimembeba. Unajua aliniambia nini? Akasema kwani alikwambia nini? Akasema alikuwa ananitazama usoni ukaniambia, unajua. Sema unajua nini? Akasema hii ni mara ya pili mimi kubebwa namna hii toka nilivyobebwa mara ya kwanza na mume wangu katika siku ya harusi. Ya subhanallah. Sema ndio hapo jambo hili likanichekesha sana. Sasa mimi nakuuliza ndugu yangu mtazamaji, ewe mume, ni mara ya mwisho ni lini ulimbeba mke wako? Mara ya mwisho ni lini ulimwambia mke wako I love you, nakupenda mama fulani, ya habibati, ya hayati? Lini mara ya mwisho ulimwambia mke wako namna hii? Ndoa zetu ndugu zangu Waislamu zinazeeka na sababu kutozinywesha mbolea ya mapenzi. Allah mtukufu anasema alladhi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, yeye ndio ambaye aliyekuumbeni wake ili mtulie pamoja nao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu mawadda, manake mapenzi ya hali kubwa kabisa ya mapenzi, wa rahma na kuhurumiana. Ikiwa hatuambiani swala zima la kupendana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atapompenda mmoja wenu mwenzake basi amjulishe, amwambie, amtambulishe ya kwapi maneno mazuri mazuri katika ndoa zetu, ndugu zangu Waislamu, kama ninakupenda mama fulani. Ndio maana hata tukiulizana sasa hivi, ewe mtazamaji, mara ya mwisho ni lini umemwambia mke wako I love you? Ewe mke na nawe mke, mara ya mwisho ni lini ulimwambia mke wako au mume wako I love you, ninakupenda? Ndugu zangu Waislamu, ndoa zetu zinahitajia kukarabatiwa, kuundwa kwa upya ili zikae sawa. Tuzingatie kisa cha bibi huyu ndugu zangu Waislamu, na tuyahuishe mapenzi katika ndoa zetu, na mkono kwa mkono hadi kupendana na hadi peponi.